Bado twende namna hii, twende, twende, twende hivi na kuchangamka kabisa, maana tunampa Mungu wetu sifa. Bado sijaona watu wakiwa na nyuso za kufurahi kumpa Mungu wetu sifa. Twende namna hii, twende, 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 twende. Haleluya!
Anaachilia mafuta ya kuendelea wiki inayoanza. Tunapoendelea kumwabudu Mungu, jiachie mbele za Mungu. Mungu atatumika kwenye maisha yetu.
Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ni Mungu ambaye kwenye mikono yako tumekuwa salama. Mungu ambaye isingekuwa wewe maisha yetu yameharibika. Ni Mungu ambaye ulitutoa kule ulikotutoa. Ziko sababu elfu mara elfu za kukuabudu wewe Bwana. Mioyo yetu ni shahidi jinsi ambavyo wewe Bwana umetutendea mema Bwana, vile umetufanyia fadhili. Tunakuabudu wewe kwa ukubwa na uzuri wa jina lako. Tunakuabudu wewe kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Mkono wako umeenda na sisi Bwana, mkono wako umeenda na maisha yetu. Neema yako imetawala e Bwana. Tumekuwa tunaenda alafu tunarudi Bwana, tumekuwa tunalala alafu tunaamka. Ni mkono wako wenye nguvu ndio umetusaidia Bwana. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana. Riba sekete. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye Heshima Bwana, wale wazee wa 24 na wale wenye uhai wakija kwenye kiti chako cha enzi, wanaanguka, wanavua taji zao mbele yako, kwamba wewe ni mkuu sana, kwamba wewe umeshinda Bwana, kwamba wewe unastahili, kwamba wewe ni mtakatifu, kwamba wewe ni mfalme, kwamba wewe ni mtetezi. Ndio tunakuabudu asubuhi ya leo EMC, katika nyumba hii tunakuonesha Bwana, wewe unastahili heshima, wewe unastahili utukufu, wewe unastahili Bwana, wewe unastahili, unastahili heshima. Wanaanguka mbele zako, acha milima itetemeke mbele zako, acha bahari ikutii. Wewe unastahili, wewe unastahili, wewe unastahili. Wafalme na falme na mamlaka zao wako chini ya utawala wako Bwana. Wewe wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili. Rikatamaya. Yeah.
Wewe ni Masihi Bwana, wewe ni Masihi Bwana, wewe ni Masihi Bwana, wewe ni Masihi, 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 wewe ni Masihi. Nani anaweza kusimama kwenye kiti chako? Nani anaweza kusimama kwenye haki yako? Nani anaweza kusimama kwenye kweli yako? Nani, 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 nani? Nani mwenye uwezo kuliko wewe? Nani mwenye mamlaka hiyo? Nani mwenye nguvu kama wewe Mungu wetu? Nani mwenye nguvu kama wewe Mungu wetu? Nani mwenye nguvu kama wewe Bwana? Tunaanguka kwako, tunaanguka kwako, tunasema, tunatangaza, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mfalme wetu. Rapabayaka, ikasakatakaka, yakateketesekete, ribababababa, yakatatatamarakosekete, rikasakatakaka, yakatatatatapa, yakatekasekekakakapayaka, ikosatatata. Bwana, tunakuabudu wewe, tunaliadhimisha jina lako, tunaliadhimisha jina lako, tunaliadhimisha jina lako, tunaliadhimisha jina lako, tunaliadhimisha jina lako. Bwana umetawala, Bwana umetukuka, Bwana umetukuka, Bwana umetukuka, Bwana umetukuka, Bwana umetukuka,
Bariki sana. Asante. Asante praise team. Mungu awabariki sana praise team. Hizi ndizo ibada tunazozitaka jamani. Yaani hatuna haraka ya kurudi nyumbani. Unajua Roho Mtakatifu akishuka, unatamani uwepo katika uwepo. Unatamani ushinde katika uwepo huo. Wewe Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu wewe ni mwema. Unatupenda. Tulikualika na kweli umeshuka na umetuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nina shukrani nyingi mbele za Mungu na mbele za Roho Mtakatifu na mbele za Yesu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa asubuhi ya leo ya kwamba tuweze kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na Mungu anacho kitu kipya kwa ajili yako. Tulipofika asubuhi hapa, tulimwambia Roho Mtakatifu katawale ibada yetu. Tulimwambia Roho Mtakatifu wewe ukae kiongozi. Tulimwambia Roho Mtakatifu ukakutane na haja za watoto wako. Nami ninaamini kabisa asubuhi ya leo Mungu anakwenda kukutana na haja ya moyo wako. Fungua moyo wako. Yesu yuko hapa. Kwa kupigwa kwake tulipokea uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Na kwa kupigwa kwake sisi tuliokolewa na tukawa wateule wake. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba Mungu yuko mahali hapa. Amen. Na wababa wamejipanga vizuri tangu tumeanza, wameendelea kukuhudumia na wataendelea kukuhudumia katika neno. Basi naomba sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Karibu. Makofi. Hayo yalikuwa ni makofi ya Mr. Masawe. Sasa nataka makofi ya yeye aliye juu. Amen. Amen. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza, jina lenye nguvu. Tazama mtumishi wako amesimama katika madhabahu hii na watoto wako wako mbele ya madhabahu hii wakihitaji kula na kunywa. Bwana wa majeshi, ninaomba Roho Mtakatifu ukamtumie katika viwango vya juu, ukamtumie Baba sawasawa na mahitaji ya watoto wako asubuhi ya leo. Ninaachilia upako juu ya mtumishi wako, ninaachilia neema, ninaachilia kibali, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke, watu wakapokea uponyaji, watu wakapokea uzima, waliokata tamaa Baba wakauishwe tena. Asante Baba kwa kuwa uko pamoja nasi na upo katikati ya ibada hii. Tumeisha kualika Roho Mtakatifu, shughulika na maisha yetu. Asante Baba kwa kuwa Mungu utamtumia mtumishi wako kama chombo tu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya kwanza kabisa nashukuru meza kuu, namshukuru baba mchungaji kuona kwamba mimi naweza kuhudumia watu wa Mungu asubuhi ya leo, na meza na wazee wote na wababa wenzangu CMF kuniamini kuona kwamba naweza kusimama siku ya leo. Haleluya. Nawashukuru sana. Tutaongea ujumbe unaosema umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Unaweza kuona kwamba tumekuwa tunajifunza sana kuhusu Roho Mtakatifu wakati huu, lakini Mungu amependa tena asubuhi ya leo tujifunze umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yale ambayo Roho amependa usikie asubuhi ya leo utayasikia, na Mungu anapenda kuongea na mtu mmoja asubuhi ya leo. Haleluya. Kwanza tunaweza Soma Mwanzo 1 mstari wa 2. Naomba mtu mmoja asome hapo ili tuanzie hapo hapo.
Tasoma Mwanzo 1 mstari wa 2, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Amen.
Amen. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi halisi ya Mungu Baba ambayo ilikuwepo tokea mwanzo. Ndio maana nikasoma pale mwanzo ili ujue kwamba Roho Mtakatifu alianzia mwanzo, kwa sababu amekuja kudhihirishwa sana kipindi cha Agano Jipya, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo tokea mwanzo. Haleluya. Ndio maana neno lingine likasema ya kwamba na twendeni tukamfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Ina maana ilikuwa ni nafsi yenye watu yenye, ni sio umoja, ni nafsi tatu. Haleluya. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anafanya nini juu ya maji kipindi kile? Unaweza ukajiuliza hivyo. Haleluya. Sasa tunataka tujue ya kwamba Mungu alikuwepo, Roho Mtakatifu alikuwepo. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa juu ya maji, lakini ilipofika wakati wa kutenda kazi, walitoka wote wakaenda kutenda kazi. Haleluya. Walifanya kazi gani? Mungu alipokuwa anatamka, walikuwa wanatamka wote kwa sababu ni umoja. Haleluya. Na twende tukamfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Haleluya. Haya, hapo naenda haraka haraka, alafu nitakupa maneno mengi, tutakuja kuona huku mbele inavyokuwa. Pia Roho Mtakatifu ni msafi, anakaa mahali pasafi. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu, anakaa mahali pasafi. Na kama ukitaka kumjua Roho Mtakatifu ni lazima ujiungamanishe na hizi nafsi tatu. Na hapa tunaweza tukaenda katika Matendo 1:8 ili tuone tena hapa. Matendo 1:8.
Matendo 1, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Haleluya. Hiyo ni nguvu ambayo ni baada ya Yesu kuja. Haleluya. Katika hii kuna Mungu alijiweka katika enzi tatu maalum. Ya kwanza, enzi ya kwanza ni enzi ya Mungu Baba ambaye alisema kupitia sheria. Kipindi kile cha mwanzo alisema kupitia sheria. Enzi ya pili ni enzi ya mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuja akaihubiri Injili na kutenda miujiza. Haleluya. Enzi ya tatu ni ya Roho Mtakatifu ambaye kwa kipindi hiki tunaishi naye. Haleluya. Ambaye kipindi hiki hapa sasa Yesu alivyokuja aliondoka akatuachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hivi hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu anatawala. Haleluya. Ni kwa nini nimekuambia kuna enzi tatu? Enzi hizi tatu zote zinafanya kazi mpaka sasa, na tokea mwanzo zilikuwa zinafanya kazi, ila kuna tofauti kwamba kipindi kile cha mwanzo alikuwa ni kipindi cha Musa ambacho walikuwa naishi kwa sheria. Haleluya. Na utakaso, watu walitakaswaje? Sasa hivi tunatakaswa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kipindi kile watu walitakaswaje? Musa Alikuwa anachovya mafahali walikuwa wanachinjwa, alafu anachukua ile damu, ng'ombe anakatwa mkia. Ule mkia una sehemu kama ambayo ina ufagio ule. Watu wanakuwa wako makutano kama mlivyo hapa hivi. Basi akirusha hivi, akichovya kwenye damu, akirusha hivi, wewe ukishaipata ile tone la damu tayari umetakasika. Haleluya. Lakini sasa Yesu akaona ya kwamba, wakaona ya kwamba hii hapa mbona ni hii hapa haifai, sasa ni mtume Mungu Baba akaona ni mtume Yesu sasa aende kujitoa mara moja duniani ili damu yake itakapomwagika mara moja tu basi wasafishe wote. Haleluya. Na mafahali ungekuwa wanachinjwa mpaka leo, wewe ungepata kweli ng'ombe wa kuchinja? Ni watu wangapi wangepata ng'ombe wa kuchinja hapa mpaka akatakaswe? Haleluya. Kwa hiyo sasa damu ya Yesu iliyomwagika mara moja msalabani ilitutakasa sote mpaka atakaporudi tena mara ya pili, na inaendelea kututakasa. Haleluya. Sasa Yesu alitembea, akahubiri, akafika mahali, akafa msalabani, ile damu yake ikamwagika, ikaendelea. Naenda haraka haraka kidogo ili niweze kufika kwenye pointi yangu. Haleluya. Na kupitisha hapo, najua mnajua siongei na watu ambao ni wachanga. Haya maneno nao sielezea hapa ni kama naelezea watu wachanga, lakini Mungu anaongea na mtu mmoja. Haleluya. Okay. Yesu akaenda akafa msalabani, akamaliza kazi yake. Ikafika siku ya kupaa, ambapo ndio pale uliposoma lile neno. Alipaa akatoa vipawa. Kwanza akatoa ahadi ya Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu sasa ataendelea katika hiki kipindi mpaka sasa hivi ninapoongea hapa, Roho Mtakatifu yupo hapa. Haleluya. Na ndiye anayeoperate kila kitu unachokiona, na huko rohoni mwako yumo. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu ndo nakuja hapa sasa nasema huyu Roho Mtakatifu ni nani? Anakujaje kwako? Pale mtu unapokuwa umeokoka, umekubali kumpa Yesu maisha yako, umempa Yesu maisha. Ukimpa Yesu maisha tu anaingia ndani yako. Kwa nini unatembea kila siku tunajaza Roho, tunasema njoni, mnakuja hapa, mtumishi anakuja anasema nawaombea wote mjazo Roho Mtakatifu, wakati ulivyokoka ndio aliingia kwako. Kwa nini tunatakiwa kila siku tuongezewe? Haleluya. Unaweza kujiuliza hilo swali. Iko hivi, ningeomba watu wawili, kwa sababu naweza nikaongea kwa mfano, watu wawili waje hapa chapu tu. Mmoja akae hapa na mwingine akae hapa. Sasa mimi hapa, mimi ndo Roho Mtakatifu. Mimi ndo nahitaji kuingiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa huyu ndo Roho Mtakatifu sasa. Nimeomba, nimefanya kila jinsi, sasa Roho Mtakatifu ndo anakuja sasa. Mtu anayetaka sasa aniombee mimi ili huyu Roho Mtakatifu aniingie. Si yuko pale pembeni, sogea pale kidogo. Yuko pale, hajaniingia bado. Sasa yule anayeniombea, njoo sasa fanya kama unaniombea. Sasa sogea na wewe. Tayari ashaingia. Yuko na mimi. Sasa bado tulia hapo hapo. Si amesogea, yuko hapa karibu. Tuko hivi sasa. Si ndio hivyo? Sasa tunaendelea kufanya kazi. Si nilipokea Roho Mtakatifu, mara kushuka, mara kupanda. Sasa huyu Roho Mtakatifu anataka usafi. Haleluya. Mimi niliyepokea Roho Mtakatifu lazima niwe msafi, nijitakase kila siku ili aendelee kuwa na mimi hivi. Si rafiki yangu? Sasa nimeenda huko nimetumbukia. Kuna sehemu nimetumbukia. Sasa huyu Roho Mtakatifu anasogea kidogo. Anasubiri sasa nijitakase. Nikijitakasa anasogea. Hapo nichuchumaa kidogo. Yuko hapo. Yuko hapa sasa. Sasa huyu Roho Mtakatifu kwa sababu ni mdogo, kwa sababu sijamchochea ili awe mkubwa, inabidi nimlishe huyu Roho Mtakatifu. Sasa ninakuja kwenye maombi, Mara sijaja, ninakuja, mara sijaja, shughuli za ulimwengu zimenisonga, mambo mengi, majaribu, humo na humo, kila mtu anajua anavyopita njia zake huko. Si unajua njia zako lakini, si unazijua? Huko na huko, hata kanisani una muda wa kuja, hata kwenye ibada za katikati huko ni shughuli zimekusonga ni nini, lakini ashukuriwe Mungu hatujaanguka. Haleluya. Hatujatenda dhambi. Haleluya. Ila ni shughuli tu zile zimetubana. Sasa huyu Roho Mtakatifu anaitaka tuwe watu wa kuchochea. Na kuchochea ni kuhudumiwa. Unapokuja unapata, mara umepata, mara umepata, amekuja mchungaji amekubandika mikono, amekuja. Sasa huyu Roho Mtakatifu ukihudhuria sasa kwenye hayo unakuwa kidogo kidogo, usiende haraka na wewe. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Hapo ninachochea hivyo. Haya, twende. Amekuja mtumishi sasa hapa, mchungaji ameita mtu hapa. Lipwa, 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 lipwa. Sasa pa huyu amekuwa. Haleluya. Yuko juu hapa. Sawa? Mnanielewa? Mnaelewa hiki kitu? Nimeongea kwa mfano kwa sababu wengine ni akina Musa hapa. Haleluya. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ni huyu sasa amekuwa na mimi namna hii. Sasa inabidi sasa tunikienda tuende naye. Nikifanya kazi naenda naye. Natembea naye, natembea naye. Sasa inafika mahali nakutana na dili langu la maana. Dili la maana lile ambalo aliko vizuri kwa Mungu. Ananiambia Roho Mtakatifu ananiambia, hapana, usifanye hiki kitu. Usifanye. Sasa niambia usifanye. Basi mimi maslahi yote haya, hapa kuna 200,000, kuna 300,000, kuna 400,000, kuna maofisini huko na nyinyi naongea na nyinyi watu wa maofisini, kuna dili zenu kule. Haleluya. Naongea pia na wafanyabiashara. Haleluya. Kuna dili zenu kule. Bana, limetokea. Mimi nina mahali kuna kiwanja, lakini kile kiwanja naona kama nikiuza kinaweza kuleta shida, lakini hamna shida. Basi twende. Roho Mtakatifu tunanong'onezana, hakuachi. Roho Mtakatifu hakuachi, bado yuko na wewe. Haleluya. Usifanye vile. Anakubembeleza usifanye. Basi sasa wewe yeye kwa kuona kwamba ile maslahi ni makubwa, unaenda mwenye umemwacha wapi? Pale, kaa hapo hapo. Sasa huku unafanya yako, unakuja huku, unapiga, unafanya nini, unatembea huko, mara umekutana na hili na lile, huko hapo. Sasa unakuja Jumapili. Sasa Jumapili hii sasa. Ngoja ndio umekuja sasa. Roho Mtakatifu nimwacha hapo, kwanza unaanza kuomba kuanzia muda huo una maombi kumtafuta Roho Mtakatifu. Jamani, tunamtesa huyu. Tunamtesa huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye anakuvumilia, ana kazi kweli kwa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja hapo. Sasa ulivyo ukija tu anakusogelea, anakusikiliza. Lakini mbona ulifanya pale? Lakini mbona ilikuwa hivi? Unashupaza unasema, mimi Jumapili nitaomba Mungu tu atanihurumia, alafu nitatoa hapo sadaka, nitapeleka. Basi unajifariji. Ukijifariji lakini anahuzunika huyu. Amehuzunika, anahuzunika. Basi ikifika mahali anakupa neema. Anakupa neema huyu. Basi unatubu. Ukitubu basi na hapo usisahau alirudi chini. Alirudi chini pale, alirudi chini. Pale ulipomwacha tu alirudi chini kwa sababu hakuwa tena juu, hawezi kuwa juu pale. Sasa anaanza kupanda tena, ukitubu, ukitubu anapanda, anapanda, anapanda. Inategemea ulivyomtafuta Mungu sasa. Anapanda, anafika hapo. Basi unakuta tembea pamoja. Haleluya. Nisikae sana hapo. Haleluya. Tunataka tuone huo ulikuwa ni utendaji wa Roho Mtakatifu, utendaji wa Roho Mtakatifu au kazi za Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Kwanza hutufundisha kweli yote, hutukumbusha kila alichosema Yesu. Naenda haraka sana kwa mtu anayeandika sijui. Hutuongoza katika ufahamu wa maandiko. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu hata kama hujasoma. Watu wanaendaga kusoma Biblia, lakini watu wengine ambao hawajaenda shule ya Biblia Wanasaidiwa tu na Roho Mtakatifu, ndiye mwalimu wao. Haleluya. Tungesema wote tuende shule ya Biblia, yaani kwanza asingekuwepo Roho Mtakatifu, hata hivi ninaposimama hapa mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu singeweza kusema hili neno, kwa sababu mimi mwenyewe silifahamu, lakini huyu yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ndiye anayesema na wewe. Haleluya. Na hili neno kulisema hapa sio hivi hivi. Kuna Roho Mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Mwana, wote wako pamoja, wanashirikiana na sisi, wanashirikiana na mimi kukuambia wewe. Haleluya. Kukuonyesha maana. Haleluya. Na pia tunaongea, tukumbuke kwamba tunaongea umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndiye huyu anayetusaidia kufahamu kweli yote, kutukumbusha aliyoyasema Yesu, kutuongoza katika ufahamu wa maandiko. Haleluya. Pia hutusaidia na kuimarisha wokovu wetu. Na lingine pia hutupa hekima. Maana sasa hekima, sasa niongee kidogo hapo. Hapo kwenye hekima tunatakiwa tuwe na hekima sana, kwa sababu katika kuishi unatakiwa uishi kwa hekima. Unaweza ukaenda sehemu ukasema ngoja nikahubiri Injili, kwa sababu umefahamu andiko, ukaenda bila hekima na ukafeli. Haleluya. Hekima ya Mungu inasaidia kwa kila kitu. Unapoishi nyumbani kwako na familia yako, unapoishi katika maisha yako ya kila siku, uwe na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ikuongoze. Hekima ya Mungu, na mahali pengine anatupa maarifa pia mbalimbali ya kutambua mabaya. Pia anatupa uwezo wa kuhudumu katika nafasi mbalimbali. Haleluya. Na pia anatupa ujasiri wa kukemea mapepo. Haleluya. Huwezi kukemea pepo bila kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Utakemeaje pepo una Roho Mtakatifu? Pepo litakwambia wewe ni nani, kama lilivyowauliza watu fulani kwenye Biblia, likawaambia kwamba Paulo namfahamu, ninyi ni akina nani? Una Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri wa kukemea pepo. Haleluya. Unakupa ujasiri wa kwenda kuambia wengine habari njema. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa muhimu ndani yako. Haleluya. Kila mtu anahitaji kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu siku ya mwisho ndiye atakayekuwa shahidi wa kweli. Haleluya. Siku ya mwisho ndiye atakuwa shahidi wa kweli wa matendo yako uliyoyatenda hapa duniani. Haleluya. Tutakimbiana pale mbinguni, nakwambia tutakimbiana, kwa sababu ukiwekewa CD ya maisha yako uliyotenda, alafu anakuja hivi anavyowakawaka, anakupa maisha yako yote. Tumeokoka jamani, sio kwamba hatujaokoka. Tumeokoka. Watakaosimama kwenye hukumu sio wale walioko kule ambao hawajaokoka, ni sisi hapa. Haleluya. Kwa sababu gani tunasimama kwenye hukumu? Wewe utakuwa unaenda kuuliza, utamuuliza Mungu na haki zako pale kwa Mungu. Mungu, mimi nilienda nikamshuhudia fulani, mimi nilienda Magunga, mimi nilienda Maskati, mimi nilienda Mwanza, sijui Yelele huko, mimi nilienda huku na huku nikisema habari zako, mimi nikafanya hivi, mimi nikafanya kile, lakini kwa nini leo unanitenda hivi? Anakwambia njia ni hiyo, lakini wewe ndio utakayeng'ang'ania pale. Yaani wale ambao hawajaokoka wao wakifika kule wanajua njia yao ni hiyo, wala hawana maneno ya kuulizauliza mambo huko. Kwa hiyo sasa yule Roho Mtakatifu atasogea, yule huyu huyu ambao anaongea na wewe sasa hivi, huyu huyu anayeongea na wewe sasa hivi, na hii siku ya leo utaikumbuka kwamba alikwambia kitu gani. Haleluya. Ni kwamba atakuwa na wewe pale pembeni, unamwangalia, alafu anakuwekea CD yako pa maneno yote, sehemu zote ulizopita, ulivyokuwa unatukana, ulivyokuwa unachapa uzinzi, ulivyokuwa unaiba, ulivyokuwa unasema uongo, ulivyokuwa unafanya mambo ya kichawi chawi. Unajua hata kanisani unaweza kuwa na wachawi washirikina ujue. Sasa atakuonyesha kila kitu, atakuonyesha kila kitu. Kuna kanisa moja niliwahi kusali mimi.
Nilisali na yule bibi ana miaka 60, mume wake ana miaka 103. Sasa ule babu alikuwa yule ni mke wa pili. Sasa yule mama tukasali naye kanisa la kiroho, tukasema tutaomba Roho Mtakatifu afungue kila mtu asafishe hapa. Sasa tulipomwomba Roho Mtakatifu ndo nilijua kwamba hata siku hizi kuna watu wanaigiliza tu. Yaani kuna watu wanaigiliza, watu wanafikiri kwamba kunena kwa lugha ndo ameingia. Yaani wewe ukiigiliza fulani anasema hivi, sijui anasema hivi tunavyosemaga. Sasa na yeye anafuata nyuma na akipata yale maneno anayotamka anafikiri ndio kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Sio hivyo, sijafika hapo, nimesema nikwambie hiyo. Sijafika hapo. Sio kunena kwa lugha kufuatisha hivyo, sio kuingiwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kanena hapo katoka hapo tukakukuta unachapa uzinzi vibaya mno. Lakini hapo ukiingia hapo unafanya nini? Unanena kwa lugha. Ninakwambia Mungu anakujua. Haleluya. Mimi tuliomba miaka miwili. Hiki kitu nakwambia ni kitu nilikifanya. Tuliomba miaka miwili tukimlilia Mungu asafishe kanisa. Mtu akiingia pale mlangoni akamatwe tu na Roho Mtakatifu. Na kweli ilikuwa hivyo. Kwa sababu zile ishara zote ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye Biblia zilitokea pale. Babu hajui hata Kiswahili vizuri, lakini anakuambia soma neno mahali fulani. Hajui hata kusoma, hata haoni. Anakuambia soma mahali fulani, Mungu anasema hivi na hivi. Anatokea mpendwa mmoja hapo anasema Mungu anasema hivi na hivi, soma neno mahali fulani. Lile neno likishamaliza kusoma, mtu analipuka hapo. Anaanza kusema mimi niko hivi, hivi na hivi na vitu vyangu. Yule mama nilikuja kushangaa, nilikuwa namuona kanisani miaka yote anasali vizuri. Akaja akatuambia twende tukatoe vitu ndani. Ana ugoro, unaona anajua ugoro. Ugoro jamani, ni ugoro, ni tumbaku fulani hivi inasagwa kama kahawa, inafanania na kahawa. Sasa wanawekaga hapa, wale ambao wanatumia walishawahi kutumia kuberi, basi ndio wanawekaga hapa hivi. Akitema mate hapa, akikutemea mate ni machafu kama nini. Na ndio mate ambao wanaendaga kututemea tukienda kule mwezi wa 12 wazee. Akutemea hayo mate na unavumilia kabisa, yana tumbaku wenyewe. Watu wanasema hii ndio yenyewe, ndio baraka yenyewe. Nenda kabarikiwa mwanangu, na kweli ukija unabarikiwa. Sasa yule mama alikuwa ameweka tumbaku, ile ugoro alikuwa ameweka ndani na ameokoka, tunasali naye. Kilichomfunua ni nini? Roho Mtakatifu wa kweli. Haleluya. Roho Mtakatifu wa kweli akiingia ndani yako anakutendea mambo makubwa. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya vijana, yaani utarelax tu, utahangaika hangaika kuanguka na kusimama. Kwanza Roho Mtakatifu atakuwaje ndani yako wewe unaanguka na kusimama? Una Roho Mtakatifu wewe, unaigaiga tu. Nakwambia Roho Mtakatifu akija kwako ukakaa naye, wewe utakuwa unatembea vizuri tu. Haleluya. Na siku hiyo sasa nimalizie hapo. Tulienda tukatoa ugoro, tukatoa na vitu vingine vichafu vichafu tu walikuwa na viabudu. Sasa wewe mama unakunywa ugoro wakati umeokoka. Wewe mama una vitu vya kishirikina. Lakini alikuwa wapi? Ndani ya kanisa. Kilichomtoa ni nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu, tuwe naye. Haleluya. Bado nipo kwenye muda. Haleluya. Bado nipo kwenye muda pia naangalia. Ya, na tunaendelea. Na pia Roho Mtakatifu ndio huyo anatupa ujasiri wa kukabiliana na mapepo. Roho Mtakatifu ndio huyo anayetusaidia kushinda dhambi kama hizo. Roho Mtakatifu ndio huyo ambaye atatusimamisha, tutasimama naye, tutatoa hesabu zetu, atatoa hiyo picha ya halisi ya mambo ambayo tumeyafanya duniani. Haleluya.